Sub-location hapa ni Rurumi. So hiki nini ilipokuja hii kitu inaitwa kiboko, iliharibu kila area ya hapa na mimea imeharibu, hata na mashambani kwetu kule mbali imeharibu melon, mahindi, mboso, kila kitu imekula. Sasa hata na shamba ilikuwa imelimwa, hiyo area yote imeharibu, imekuwa pamekauka kabisa. Hata sijui kama kutalimwa, kama kutapandwa tena, ndio tunauliza. Na huyo ameshambuliwa na huyo mnyama ako kwa hospitali amelazwa. So tunataka serikali itusaidie, tujue sasa hiyo gharama itagharamiwa na nani. Hata kuna zingine huko upande wa mto River, hiyo kitu imeharibu kila kitu. Hata melon nilikuwa nimepanda ikaharibu yote. Mboso zilikuwa na huko ni maharagwe imepandwa na huko ikaharibu yote. Kitu kajaribu kila aina, lakini hatukufua ndafu. Niyo tu.
Leo pande ya Thiba tulikuwa na mgeni ambaye hakuwa na sio wa kawaida. Kuliweza kutokezea kiboko mwenye amekuwa bado akisumbua wakaaji area, especially kuharibu mashamba za watu, lakini leo aliweza kutokezea na ni kama alishindwa masaa ya kurudi ikapitana. So masaa ya asubuhi saa 12 aliweza kupatikana kwa kijiji na akaweza kushambulia mkaaji mmoja ambaye alikuwa anajaribu kumfukuza juu alikuwa na bomoa huko akiweka madhara zingine. So kwa bahati mbaya ilimshambulia ikamuuma na ikaweza kumjeruhi. Hata saizi tunaongea saizi ako hospitali, ako hali mahututi. So hilo lingine, bado vijana wao wamepata sikukuu ya mapema juu nyama huku ni mingi, kijiji watu wamekula nyama. Kama unavyoona leo watu wameweza kusherehekea nyama na tunashukuru viongozi wetu juu wakati walipigiwa simu waliweza kurespond very fast, wakapigia KWS, wakakuja wakashirikiana na kijiji na wakaweza kuua huyo mnyama.
Sasa hii mnyama alikuja huku kwetu usiku, akaanzia kwa kuingia kwa wenyewe, ikaharibu vitu na inakulanga mchele huko kwa mto, inaharibu mbembe, mbocho, melon, kila kitu. Hakuna kitu inapatikana huko kwa sababu ya hiyo kitu. Leo iliingia kwa kijiji, tukapiga simu ikapigwa, serikali ikakuja ikatusaidia ikaua hiyo kitu, alafu wakiua watu wakakula nyama. Na niyo hii nimeshika saa hii. Nenda rĩrĩ.
Hiyo ngano niguo ĩ makinya manene.
Wanja.
Na ĩno tũmaguta ka nyũmba. Rĩu nĩ hĩndĩ mwaya tũkwĩ.
Igo momorire kanyumba gakwa ndira.
Tanjĩra ũthiĩte kũhingũra nyamũ nona ko kuma na thitima ndĩrima arorete thĩ.
Sasa ilikunja kwa Paulo Gathuri na imeharibu sana. Hata wireless imetolewa, imeharibu Ni nyumba ngapi hapa? Karibu area hii ya Werere imefanya vibaya sana, na hii kitu tunaambianga serikali na haijachukua hatua hata moja. Sasa imekuja kwa kijiji, watu wakatoka wakafanya hiyo kazi, ikaenda kwa simo. Sasa hapo ndio watu walienda wakakaa hapo, wakapiga simu, serikali ikakuja hiyo game park. Imeharibu mchele, mbembe, mboso, hata nyumba za watu hizi za mbao na choo. Na mtu sasa ako kwa hospitali. Sasa atasaidiwa na nani? Ni jeshi haina kitu. Sasa saa ile serikali ilikunja ikaua hiyo nguo. Watu wametoka mbali mbali wakakata hizo nyama wakienda nazo na magunia, kwa sababu sasa wameona ile vacancy ya kukula nyama na hawajapata nyama. Sasa wamekula na hatujui kama ni nzuri ama si nzuri.